Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Basi mahali ulipo tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu, tuguse, tupiganie. Sisi ni watoto wako, tunahitaji uwezo wako na nguvu zako. Mapepo yashindwe, kazi ya kuzimu zishindwe, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Basi kichwa cha somo kinaitwa Mungu ndiye wokovu wangu. Tunasoma katika Isaya sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kichwa cha somo kinaitwa Mungu ndiye wokovu wangu. Na katika siku hizo nitasema, E Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imenigeukia mbali, nawe umenifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha nitateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hizo nitasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, tangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza, paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa maandiko, mpendwa wangu, maandiko haya yanatufundisha kwamba tumsifu Mungu, tumsifu Mungu, yani japokuwa tulikuwa tumpendi, tulikuwa tukimkasirikia, lakini yeye anasema katika siku hiyo nitasema, E Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imenigeukia. Yaani tutamshukuru Mungu japokuwa kwa wakati hula haikuwezekana. Mama yangu, baba yangu, mwambie Yesu, mahali nilipo hapa ni wewe tu. Ninahitaji msaada wako, ninahitaji nguvu zako usiku wa leo, ninahitaji mamlaka yako, ninahitaji uniongoze, bila wewe siwezi. Wewe ndiye kimbilio langu, wewe ndiyo msaada wangu, wewe ndo kila kitu Bwana. Hebu mshukuru Mungu. Maandiko yanatuambia Mungu ndiye wokovu wangu. Mungu ndiye wokovu wetu kweli. Ukiangalia ni wangapi siku ya leo hivi ninavyoongea mimi na wewe, mahali ulipokaa mama, baba, familia yako iko salama, lakini unamchukuliaje Mungu? Unamshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie Mungu ninakushukuru. Wengine waliamka asubuhi wakaelekea kazini, lakini hawajarudi tena. Lakini Mungu ninakushukuru, mimi na familia yangu umenirudisha salama. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu nitakushukuru. Mungu ndiye wokovu wangu. Mwambie Mungu wewe ndiye wokovu wangu. Mwambie Mungu nitaliitia jina lako, nitatangaza matendo makuu kama yeye anavyotuambia katika Isaya sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mpendwa wangu, babangu, mamangu, dakika kama hii wengine wanakuwa machizi, wanasahau watoto wao. Dakika kama hii wengine wanakufa baba. Dakika kama hii wengine wanatolewa mochwari, wanasafirishwa usiku wa leo. Lakini sisi Bwana umetupa neema na kibali. Tuna kila sababu ya kushuka mbele zako, tuna kila sababu ya kujinyenyekesha. Nasema asante mwamba ulio imara, nasema asante usiku wa leo. Mwambie Yesu asante, mwambie Bwana asante, mwambie Mfalme asante.
Mwambie unastahili sifa na utukufu. Sio kwa akili zetu tungeliweza kusimama, bali ni kwa uwezo wake, maana wokovu tumepewa uko ndani yetu, unatenda kazi. Ndiyo maana Mungu atusimamia, Bwana atutetea, Bwana atulinda. Mwambie Yesu asante, mwambie Bwana asante, mwambie mfalme wa amani asante. Oh Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu ndiye wokovu wetu. Tafakari, hebu tafakari usiku wa leo, tafakari majira kama haya. Pumzi tunayoivuta ni kwa neema ya Mungu. Kila kitu tulicho nacho ni mali yake. Majumba tuliyo nayo tutayaacha, magari tuliyo nayo tutayaacha, pesa tulizo nazo tutaziacha. Lakini je, tutamwachia nani? Na huko tunakokwenda kuna nini? Tafakari neno la Mungu, mwambie Mungu asante. Isaya anatuambia hata katika siku hiyo nitasema, e Bwana, nitakushukuru wewe kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia. Mshukuru Mungu. Leo ni maombi ya shukrani. Siku ya leo mwambie Mungu asante. Sikustahili kuvuka, lakini umenivusha. Sikustahili kupenya, lakini umenipenyesha. Sikustahili kuonekana katika uso wako, lakini umeonekana. Sikustahili kutembea, lakini natembea Bwana. Ni wangapi nakutana nao hajiwezi? Ni wangapi nakutana nao babangu, mamangu, hawajitambui kabisa, hawajielewi kabisa. Tubu sasa, mwambie Mungu, ninatubu kwa ajili ya mji wa Dodoma, ninatubu kwa ajili ya mji wa Kenya, ninatubu kwa ajili ya mji wa Marekani. Tubu mfano, mwambie Baba, mwambie Bwana, ninatubu. Twende mbele za Mungu tukatubu, twende mbele za Mungu tukamrudishie sifa na utukufu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, Bwana, tazama tuko mbele zako, tunakurudishia sifa na utukufu Bwana. Wewe ni Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Nani mwingine Bwana wa kufananishwa na wewe? Umetupa upendeleo, sisi ni nani? Hatukutamani kustahili kuwepo leo, lakini Bwana umetulinda, lakini Bwana umetuokoa. Shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho wa Mungu, shuka mfalme amani, tuongoze Mwana, tuongoze Bwana, wastahili sifa na utukufu. Baba, tunatubu juu ya taifa lako. Tazama taifa lako Bwana, taifa lako limekuwa na maasi, taifa lako limekuwa likitenda dhambi, taifa lako limekusahau wewe. Wameelekea kwenye miungu, wameelekea kwenye madhabahu, wameelekea kwenye magano machafu. Bwana, shuka na uwezo wako. Yesu mponyaji na kuhitaji, ingia Bwana ukaponye taifa lako. Ingia Bwana ukaonekane kwa watoto. Ingia Bwana ukaonekane kwa watu wenye shida mbalimbali. Ingia Bwana ukaonekane kwa yatima. Ingia Bwana ukaonekane kwa wajane. Ingia Bwana ukaonekane kwa maskini. Ingia Bwana ukaonekane kwa wagonjwa. Uko wapi Mungu wa Isaka? Uko wapi Mungu wa Yakobo? Tunaomba msaada wako Bwana, tunaomba nguvu zako Bwana, tutie nguvu Bwana. Wewe ni Mungu wezaye kuokoa, wezaye kuinua, wezaye kutenda mambo makubwa, kama unavyozidi kutusisitiza. Mfalme wa amani, uwezo wako ni wa ajabu. Kishuka mfalme wa amani, shuka na uwezo wako, shuka na nguvu zako, na tubu kwa jina la Yesu. Kama unaona kuna mahali Bwana tumekukosea katika kuongea kwetu, katika kunena kwetu, katika kushuhudia kwetu, yawezekana tumejikwaa kidogo, Bwana tusamee. Yes, tusamee. Samee mfalme amani, samee mwamboli amani, samee mji wako Baba, samee taifa lako kiujumla, samee Baba wilaya na mikoa, samee mwamboli ya imara. Tunajinyenyekesha mbele zako, tukihitaji nguvu zako, tukihitaji mamlaka yako. Wewe umesema tusisumbukie tule nini wala tuvae nini, kwa maana hayo yote yanajisumbukia yenyewe. Ukatuambia, tazameni ndege wa angani, hawalimi na wala hawavuni, lakini wanaishi wanakula na kusaza. Baba, sisi ni nani? Tazama shetani ametutia mapando. Hata leo tunaamini Bwana, tuko bize na shughuli zetu, tumesahau neno lako. Tunasema Baba tusamee, Baba samehe, Yesu Kristo samehe, samehe mwana wa Mungu, samehe mwana wa Daudi, samehe Yesu Kristo, samehe Mungu wa mbinguni. Tutakase Baba, takasa kwa damu yako ya thamani, takasa mama huyu, takasa kijana huyu, takasa kaka huyu, wastahili sifa na utukufu. Shuka mfalme amani, unahitaji uwezo wako, tunahitaji nguvu zako. Hatuwezi Bwana, umetupa upendeleo na kibali. Sisi ni nani Bwana? Hatukutamani tuone siku ya leo, lakini Bwana tumeiona siku ya leo Baba, sio kwa akili zetu wala si kwa ufahamu wetu, bali ni kwa uwezo wako na kwa nguvu zako. Endelea kusemea nasi, endelea kusema nasi, endelea kutembea nasi. Mwamba wewe ni mwamba uliye imara, mwamba wewe ni mwamba uliye na nguvu, mwamba wewe ni mwamba wa wokovu. Baba, wokovu wako ni mkubwa. Baba, jina lako linatikisa. Baba, jina lako lina uwezo. Baba, jina lako latuinua. Baba, jina lako latupandisha, latutoa katika matope, latutoa kwenye shida. Tulikuwa sio watu wa kutamanika, tulikuwa ni watu wa kukataliwa, lakini msaada wako Baba ukashuka, ukatuonea huruma sisi tulikuwa tukiasi, tuliokuwa tukiishi katika asili ya dhambi, lakini Mungu ukatusamehe maovu yetu yote Bwana, ukatufutia mashitaka yote, ukayagongelea msalabani. Jina lako limidiwa Bwana, jina lako litukuzwa Bwana. Tutakutumikia wewe tu, tutakuamini wewe tu, tutazifanya kazi zako, maana wewe umesema atakaifanya kazi yako atafanya makubwa, atakayeomba uwezo atapewa uwezo mkubwa na kuzifanya kazi zako Baba. Okoa taifa lako Mwana, okoa mfalme amani, tuko mbele zako mfalme amani. Shuka na uwezo wako Yesu, shuka na nguvu zako Yesu, shuka Yesu mponyaji Bwana, kapenye kwenye mitandao ya YouTube, kapenye Facebook huko, kapenye Baba, ufungue mateka walofichwa Bwana, walofungiwa Bwana, usiku wa leo, usiku wa leo, maombi ya leo yakaguse mipango yote, yakaribu falme ya giza, yakasambaratishe Bwana. Shuka na mamlaka yako, shuka na uwezo wako Mfalme amani, unastahili sifa. Nani mwingine kama wewe Bwana? Nilikitazama ni wewe tu, liko tutoa ni mbali, nikikana kutafakari. Jina lako ni jina lenye uwezo, jina lako ni jina lenye mamlaka. Yesu Kristo mfalme amani, mwamba ulio imara Bwana, shuka mfalme amani, shuka tutetee Baba, shuka tuokoe Baba, okoa taifa lako, okoa nchi yako, okoa mawaziri, okoa wabunge, okoa wafanya biashara, okoa wafanya kazi ya serikalini. Bwana tembea tembea, Bwana zunguka barabarani, zunguka kama taro zilizopotea, kama vifungo vyote, warejeshe mateka wote, wapeleke sehemu salama, wakalisifu jina lako. Bangi na sigara ziondoke Bwana, ninatubu mbele zako. Samehe mji wa Dodoma, samehe wilaya na mikoa, samehe Bwana majeshi. Tunajua ya kuwa wewe ni Mungu, tunajua ya kuwa wewe unasamehe, tunajua ya kuwa wewe unatembea. Tembea nasi Bwana, tembea nasi Yesu, Yesu Mnazareti, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uweza. Mponyaji ni wewe, ponyaji ni wewe. Shuka na uwezo wako Baba, shuka na nguvu zako Baba. Unastahili sifa na utukufu, unastahili kuinuliwa Bwana. Sema na roho za watoto wako, sema na maisha yao Baba, sema na mipango yao Baba. Ninatubu kwa ajili ya taifa zima, ninatubu kwa ajili ya dunia nzima Baba, katika jina la Yesu. Viongozi wote wa nchi Baba, siasa zote, wewe ni Mungu semaye na roho za watu. Wabadilishe mwamba, wabadilishe mwamba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakusikia wewe Bwana, tunalisikia neno lako Bwana. Inua taifa lako Baba, wape maisha ya kiroho, waiamini kazi zako, waliamini jina lako Baba. Simama walio wagonjwa Baba, wenye kupumulia oksijeni, wanaolishwa kwa mipira, wengine hawatembei Baba, wengine hawaoni Baba. Tuma malaika zako Bwana, wakazunguka hospitali na hospitali, wakacheki kuanzia Tanzania mpaka nchi za nje Bwana.
Shuka na uwezo wako Bwana, shuka na nguvu zako Bwana, shuka na mamlaka yako. Wastahili sifa Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu mponyaji, shuka. Yesu mwenye nguvu, e Mungu wa Isaka, ewe Mungu wa Yakobo, ewe Mungu wa Ibrahimu, tunakulilia wewe, tunakung'ang'ania wewe. Tuvushe Baba hatua, tuvushe Baba hatua. Tunahitaji msaada wako, msaada wa wanadamu na kikomo, msaada wa wanadamu na kikomo, msaada wa wanadamu na mpaka, lakini uko msaada wako wewe uwezaye kutusaidia Bwana, kututoa kwenye mibuyu, kwa kututoa jangwani Baba, kututoa kwenye ukame, tukapate kusimama katika ulimwengu wa roho, tukapate kushindana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu mponyaji, shuka. Yesu mwenye uweza, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, turehemu sisi Baba, tunatubu Baba, tunatubu Baba, tubu juu ya mji wa Dodoma, mamangu, babangu, naisikia maombi haya, shuka mbele za Mungu, mwambie Mungu ninatubu. Tubu mahali popote ulipo, Mungu apate kukuinua, Mungu apate kukuokoa. Tumepandiwa roho chafu Baba, tulikuwa tunatamani kuvuka mipaka Baba, lakini shetani Baba, kama alivyokuwa nani Farao na shingo ngumu, aliweza kuwazuia wana wa Israeli, lakini hata leo Bwana, tazama watoto wako wanazuiliwa kusikia neno hili kwenye mitandao, wakirubuniwa na mashetani na mapepo. Baba, shuka na uwezo wako Yesu, uwezaye kusema na roho ya mwanadamu, badilisha roho ya baba huyu, badilisha roho ya mama huyu, shuka na uwezo wako Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana tusaidie, Bwana tutetee, tunaangamia Baba kwa kukoswa maarifa. Hosea sura ya 4 na mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukoswa maarifa. Oh Yesu, saidie Yesu, tusaidie Yesu, tetea taifa lako, tetea watoto Baba, tetea vipofu Baba, tetea viwete Baba, tetea serikali yako, tetea wafanyakazi Baba, maofisini weka amani, kwenye biashara barabarani weka uzima, roho za mauti zikaondoke. Bwana Yesu shuka, Bwana Yesu shuka, ni wewe mponyaji tu, ni wewe mponyaji tu, hakuna mwingine kama wewe, hakuna wezaye kama wewe, hakuna inuaye kama wewe. Wastahili sifa na utukufu. Safisha, safisha watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Ikamsafisha kijana huyu, ikamsafishe dada huyu, ikamsafishe baba huyu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Wape macho ya rohoni, wape macho ya rohoni, wafungulie macho ya rohoni. Bwana Yesu uko wapi? Bwana Yesu mponyaji, tuma malaika zako Baba, kama ulivyosema katika Ufunuo sura ile ya 12 mstari wake wa 7 kwamba walikuwepo vita mbinguni, Mikaeli pamoja na malaika zake wakapigana na lile joka. Baba, tushushie malaika wakapigana na nguvu za giza, wakapigana na maajenti, wakapigana na mapepo, kila aina ya mapepo, mapepo ya ng'ombe yanayojigeuza kuwa ng'ombe, yanayojigeuza kuwa mbuzi. Baba, katika jina la Yesu, wezaye kuponya ni wewe, wezaye kukunguta ni wewe. Baba, tuma mishale yako, achilia mishale yako kutoka mbinguni Baba, taifa lako likaokolewe, taifa lako lote, dunia nzima Baba ikaokolewe Bwana. Sante Bwana wa majeshi. Baba, sisi ni nani mpaka utupe upendeleo? Baba, tunasema asante. Mwamba, tunasema asante. Wastahili sifa na utukufu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, asante. Baba, tuna kila sababu, ninalishukuru jina lako. Ninaamini kabisa watoto wako Bwana watakwenda kufunguliwa, watakwenda kutoka toba hii Baba tuliyoomba toba, utusamehe. Samehe mwana wa Mungu, turehemu katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.